Comment éviter d'être contaminé par le coronavirus ? Lavez-vous régulièrement les mains. Lavez-les soigneusement à l'eau et au savon, tant la paume que le dos, mais aussi entre les doigts. Comptez entre 40 et 60 secondes par lavage. Toussez ou éternuez dans le pli de votre coude et utilisez toujours des mouchoirs en papier. Jetez-les dans une poubelle fermée. Si vous êtes malade, restez chez vous. Ne vous rendez pas au travail. Évitez autant que possible de vous toucher le visage, en particulier le nez et la bouche, avec les mains. Évitez les contacts rapprochés et évitez les poignées de main. Prenez soin de vous, mais aussi des autres.
Wandugu wapenzi, amjambo, karibuni wote kwa kufata habari yetu kwenye lugha bora tukufu ya Kiswahili. Na mbele ya yote, acha tumijulishe ya kwamba mipango ya kuvaa masque wakati umepatikana mfazi ya umma ama place publique yenye ilitangaziwa na gavana wa jimbo ya Lualaba iliheshimiwa vizuri hapa Kolwezi. Kwenye mabarabara achana achana tuliweza kuona wakubwa hata na watoto kufinika mapua yao kwa kujikinga kwa janga la virusi vya corona. Tufate. Siku mbili kisha ujumbe ya liwali wa jimbo ya kuvaa masque wakati umepatikana mafazi ya umma ama maplace publique. Kuvaa kwa masque kumeonekana hii siku ya ine tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka huu tunao kwenye mafazi ya umma, vile vile na kwenye mabarabara achana achana ya muji ya Kolwezi kwa wakubwa hata na watoto.
Tunavala cache-nez parce que njuu ya corona, njuu ya kujiprotéger. Ni mitindo ya gouverneur ndio pale tunaitikia kuvala. Mpaka pale corona itaisha ndio tutaacha kuvala macache-nez.
Cache-nez njuu ya kujiprotéger et protéger les autres. Tulikuwa tusha kuyua sema malari kwa tunavala. En plus na sauti ya gouverneur ndio pale naona population yote ilikuwa na macache-nez.
Na kwenye wale wamekosewa masque kufatana na ukosefu wa fedha, wamekuwa wanatumia nguo ama mouchoir juu ya kujikinga.
Bon, juu tunaangalia macache-nez babo nauzisha inapanda tena kwa ma 3000, 4000, ndio ile tumotiver shi tunashinda ile moyen manque ya gouvernement vile vyote barileta barikabula atuone kwenye bone bikaburia ndio pale tunavala hivi sasa shi tujiprotéger.
Ilibebewa na serikali jimboni ya Lualaba mipango ya kuvaa masque juu ya kuepuka uambukizaji wa janga la virusi vya corona. Paka mu Mambo Moja Moja imeangalia mipango ya kuvaa masque wakati umepatikana mafazi ya umma ama maplace publique hapa Kolwezi. Wengine wanakuya na yatumia muvibaya, na hii inaweza hata kuwaletea magonjwa kama vile ilisemewa na munganga Eric ku microphone ya Passion Kabamba.
Wakati wanasema tutumikie masque, masque ile tunatumikia wakati tunasema tuna infecté shi benyewe, wakati tuko ba cas suspect, wala kama tuna corona, tuna infecté shi benyewe, na wakati tuna infecté inafaa que tunakuwa na virus, na ile virus ile wakati tunakuwa en contact na muntu itaweza tuachia. Alors c'est pour cela que tunapasha kuinausha sana, kuifula na savon antiseptique pour que tushikwe shi benyewe tutransmettre muntu mwingine. Tunaifula inakuwa ya tunatosha ile virus ku ile itakuwa ku masque yetu, na kama tunavala tutakuwa impossible tuachie mtu mwingine na buchafu, na bo butakuwa à la base même ya kutransmettre hii magonjwa ingine tunaita ya kikozi ya sasa hii période, na njo italeta confusion sa kui wakati tunayo confusion entre magonjwa ya kikozi ya kila siku tunaiwaka na magonjwa ya kikozi ya sasa ya COVID-19. Alors kama tunakuwa na kale ka propreté na magonjwa ile tunaita ya kila siku ya bikozi tunayo, haitakuya kuna haita créer confusion sana. Alors propreté inakuwa mzuri kabisa juu tuéviter ile confusion entre magonjwa ile ya zamani ya kikozi na magonjwa ya hapa sasa ya COVID-19 kupitia kikozi.
Wakaaji wa Kanzilo imepatikana hapa jimbo ya Lualaba wamekosewa na maji safi, wanakuwa natumia maji ya uchafu na ile imekuwa nawaletea magonjwa. Tufate ripoti ya Fiston Salumu.
Weko na nia ya kunywa, kuoka, kufula na kuitumikisha mahali yengine, lakini inakosa. Fasi yote utaweza kuona tu mapompi ama robine ya zamani ya tangu wakati ya Wabelgiji, na ilisha kubakia tu kama vile sanamu, haiwasaidii kukitu. Hii yote njo picha inayoonesha kambi ya waskari jeshi ya siti ya Nzilo, na hile hali ya mambo hairizishwi hata roho ya mkahaji mmoja wa hile sehemu.
Tuko na regretter sana vile tuko isolés huku kumpembeni. Mais solution tunashikiaka paka kule ku Kolwezi. Utashikia papa Solution anafanyishia bale, papa Solution anafanyishia bale. Mais ba épouse militaire huku tuko na mateso hadi mwisho. Hatuna na mai, tuko na teswa. Tunaishi kwanza kuteswa nini? Mai tuko na kunywa ya buchafu, tuko na teswa nini shi ba femme rurale?
Tuko na komanaka kila wakati, kila wakati na kila mambo mpaka mambo ya nini? Ya mai. Kama tunataka kumai huku nasema mimi niko bibi wa soda. Ni mambo ya watu tunafia hapa. Ni mambo ya mai tunafia.
Mai tuko na shota kwa mbali sana pa 4 kilomètres. Njo pale tuko na lukula kila siku batoto paka panapita une semaine paka batoto batulukule. Typhoïde beko na lukula. Mamalaria ya sho kuisha njo tuko na kunywa mai mubaya, baweke mo dawa. Cho kintu papa mimi naona mie kinaleta huruma sana.
Magumu baba, tuko nalia paka mambo ya mai. Mai haina tu ya bien, tuko na shota mbali, kisha mai yenyewe iko ya buchafu. Ndio maana batoto bako na tulukula sasa, mimi naweza kuingia hii semaine mu hôpital na batoto kani deux. Semaine ingine tena, mimi naingia tena, saa ingine nyumba mzima. Nitaeneza batoto paka malari moya moya. Tuko narudia hata cinq fois, six fois. Mutoneko hii mambo.
Msaada wa waziri jimboni ule anahusika na mambo ya maji itaweza kuwa ya muhimu sana kwao na kuwasaidia kuepuka mamalali moja imoja ya mikono buchafu.
Andaki ama grotte Musiri imekwisha saulika, imepatikana ni pale shehemu ya Mulungwishi pa makilometa 160 na muji ya Kolwezi. Imekuwa ni fazi mzuri ya utalii hapa nchi ya Kongo. Mingi ndani ya hii ripoti.
Ni mlima mrefu kabisa wa meta 2000 yenye kupatikana hapa Mulungwishi mubarabara kitaifa 39 pa kilometa 30 na Likasi mukwenda Fungurume. Kwa mbali utaweza kuona tu msalaba kubwa ilisha kuwekwa, na hile ilikuwa ni Bartlett, yeye ni muhipwa wa Spenger, mwanjishi wa kanisa ya Methodiste Mkatanga. Muhali ya kukumbuka King Msiri, njo hile kitu iliweza kuwekwa. Msiri yeye ni mwanjishi wa kanisa ya kwanza ya nchi ya kidemokrasia ya Kongo kabla ya Wabelgiji kufika, misa ya Garrigans. Msiri alikuwa shujaa ama guerrier wa nguvu sana na kuwa kati ya wale walivumbua mafaa ya baruti, madini na silaha. Kitu hile ilianza kumtuma kupigana na makabila nyingi hile yote alianza kukutana nayo ya nchi ya kidemokrasia ya Kongo na kuwasomba udongo yao. Muhali ya kuishisha hile fitina aliweza kuweka, Msiri akaanza kuoa wanamke wa makabila ya kuachana achana na kuwazalisha watoto wengi kabisa kutoka bahari kubwa ya Tanganyika mpaka materitoria ya Lualaba. Wakati hile wazungu waliweza kufika, Msiri asikuweza kuwaitikia, njo ikaanza kuwa fujo kati yao na vita vile vile. Na ndani ya hii shimu njo Msiri alianza kwenda kufichama yeye na kundi ya askari yao. Ndani kunapatikana saluni kubwa sana, machumba nyingi ya kulala na milango sehemu yote, na kunapatikana barabara, hata gari ndogo itaweza kupita bila tatizo. Kutokana na masemi ya wazee wa kanisa ya Methodist, ndani ya hii shimo kunapatikana mali nyingi sana yashipo kujulikana, vile vile na vifugo vingi, kwa sababu kama umeingia mara ya kwanza, kunapatikana mavi nyingi ya wanyama. Hii sehemu ni ya mafaa kabisa kwa Wakongomani, nafasi ya utalii, lakini ni yenye kusahaulikwa na wakubwa ya nchi ya kidemokrasia ya Kongo, vile vile na wale wa jimbo ya Haut-Katanga. Kuitengeneza itaweza kuwa ya muhimu sana na kuchunga historia yake.
Tuko paka kwenye shemu hii, Pasta Ntambo Akovu, yeye anakuwa ni mwana historia, anaita wakubwa wa nchi ya Kongo kurekebisha fazi hii, zaidi zaidi wenye wanahusika na mambo ya utalii, kwa sababu imekuwa ni historia ya Kongo na imekuwa nafundishiwa kwenye mashule ya kiprimari.
Le Springer qui a commencé l'église au Katanga.
Ni Springer ndiye alianza kanisa la Methodiste katika jimbo hili la Katanga, na ni yeye alisimika msalaba ule pembeni ya Grotte Musiri. Musiri ni Mtanzania na ni huko alitokea. Alipofika huko Bunkeya, alipenda kutawala sehemu hii. Alianza kugombana na kabila ya Chokwe pia na masultani wengine mnamo mwaka 1800. Wakati alikuwa anapambana na taifa la Kongo hii ya Kusini, alikuwa na fichama kwenye mlima huu ndani ya andaki hii inayoitwa Grotte Musiri. Ni humo alikuwa na hegama na wafasi wake ama jeshi lake. Musiri ni mpiganaji mkubwa wa vita, na alipofika siasa yake ilikuwa ya kuoa makabila za huko. Ni hapo alizaa watoto wengi, na makao yake dhidi ilikuwa Bunkeya kwenye taifa la Bayeke. Kama munaingia ndani ya andaki hile ama grotte, mtakuta sebule ama salon. Ni humo alikuwa napunga hewa. Kisha ndani ya andaki hiyo muna manjia inaweza kumipeleka mbali na mnatokea huko. Hatujui bile biko ndani humo, mnaweza kuwa ng'ombe ama nyama inayotoka usiku na kuweza kutumia chakula, kisha inarudia ndani. Shida tunayo sisi Wakongomani, hatuheshimu utalii ama tourisme. Ilibidi kutengeneza sehemu hii kama kuna vidudu vibaya kuviua, juu ya wale wanaokuja kutizama waingie kwa urahisi kutizama bile viko ndani. Zamani wakati tulikuwa nasoma hapo, tulikuwa naingia humo ndani sababu hakukuwa hatari hata moja. Kulikuwa wamisionari walikuwa natengeneza pia na kuondosha hasara zote. Ni hapo tulikuwa napata urahisi wa kuingia ndani kutizama namna mnavyokuwa.
Et à l'époque où il y avait des missionnaires, ils pulvérisaient l'intérieur là pour permettre aux gens d'entrer. Mais aujourd'hui, on est
Tumefika mwisho ya habari yetu. Aksanti kwa wote kwa kutufata.